Ndalibo ambacho kiko halmashauri ya wilaya ya Kongwa na ni moja ya eneo ambalo tumeweka mizinga yetu inayohusiana na mradi wa kimkakati wa utafiti unaohusiana na utatuzi wa changamoto zinazokabili sekta ya ufugaji nyuki. Tumetembelea eneo hili ili kuangalia maendeleo ya makundi ya nyuki, na katika mizinga 18 ambayo tumeweka katika kijiji hiki, mizinga yote ilishapata makundi. Hii inaashiria kwamba tutapata mafanikio kwenye mradi wetu kwa sababu tayari tumeshaanza kupata takwimu ambazo zinaweza kusaidia katika kuieleza jamii kwamba tumefikia wapi katika swala la ufugaji nyuki. Kumekuwa na dhana kwamba maeneo mengi hayana makundi ya nyuki, lakini kwa wilaya ya Kongwa tumeona kwamba ni wilaya mojawapo ambao makundi ya nyuki ni mengi, kwa sababu kwa muda mfupi ambao tumeweka hii mizinga tayari mizinga yote ilishakuwa na makundi. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kwamba inaashiria kwamba makundi ya nyuki bado yapo. Si wilaya tu ya Kongwa, lakini hata wilaya ya Chamwino napo tuna mizinga ya majaribio, tuna mizinga 18, na kati ya mizinga 18 tumepita hapo leo tumekuta mizinga 16 imeshaingia makundi ya nyuki, ni mizinga miwili tu ambayo bado haijaingia makundi ya nyuki. Kwa hiyo kadri tutakavyoendelea na utekelezaji wa huu mradi, ni imani yangu kwamba tutapata matokeo tarajiwa. Sisi tulichokifanya ni kwamba tumejaribu kuangalia uoto mbalimbali, kwa sababu tumeangalia kwa sababu watu wa mkoa huu au watu wa wilaya hii ya Kongwa kwa kawaida wao hawana maeneo mengi ya misitu. Kwa hiyo wanatumia maeneo ya mashamba kuweza kufuga nyuki. Na kabla hatujaleta mizinga tulishafanya survey tukaja kuona kwamba wao wanafugia nyuki kwenye mashamba yao. Kwa hiyo tukaona kwamba na sisi kama taasisi ya utafiti tuweke mizinga yetu kwenye mashamba ili tuone uzalishaji wake katika maeneo ya mashamba ukoje ukilinganisha na maeneo mengine labda ya kwenye misitu ya asili.